Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 6 2024, juma la 10 la mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 6. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Wazo kuu, furaha ya kweli inapatikana katika Kristo Yesu. Wapendwa, ni ukweli usiopingika kwamba mahangaiko yetu ya kila siku tunayopitia katika shughuli zetu za kiroho na kimwili ni kwa ajili ya kupata furaha. Furaha ni lulu pekee ambayo kila mmoja wetu anatamani kuwa nayo, maana ikikosekana na mambo mengine yanakosekana kama upendo na amani. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta aliwahi kusema, tunda la ukimya ni sala, tunda la sala ni imani, tunda la imani ni upendo, tunda la upendo ni huduma, tunda la huduma ni amani. Nami ningeweza kusema tukiwa na amani ya kweli tutakuwa na furaha ya kweli. Mara nyingi sana tunadhani na kuamini kuwa furaha ya kweli inapatikana katika vitu ambavyo vinavyotuzunguka, lakini ukweli umewekwa wazi leo katika maandiko matakatifu kwamba furaha ya kweli inapatikana kwa Kristo Yesu. Ndio maana Mtakatifu Agustino wa Hippo alisema, roho yangu haitatulia hadi itulie kwake. Hivyo nasi roho zetu haziwezi kutulia hadi zitulie kwa Yesu. Kwa mantiki hiyo ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuwekea wazi mambo yatakayoweza kutupa furaha ya kweli, hususani wakati wa hotuba yake ya mlimani. Kimsingi, hotuba ya Yesu mlimani yenye utajiri wa heri, yaani furaha na baraka, inatoa mwanga mpya na kukamilisha kile ambacho pia kilitolewa na Musa katika mlima Sinai. Yaani Musa aliwakabidhi wana wa Israeli amri 10 za Mungu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 19. Katika mlima Sinai, na leo kwa namna ya pekee tunaona Musa wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, anawaeleza wafuasi wake juu ya sheria mpya ambayo kwa namna ya pekee inakamilisha kile kilichosemwa na Musa wakati wa Agano la Kale. Sheria hizo zinazotangazwa na Kristo Yesu ndizo chanzo cha furaha yetu, na furaha hiyo tunaipata pale tunapotekeleza maagizo hayo na Kristo ya Kristo. Ni katika kutekeleza maagizo hayo wokovu wetu unakuwa karibu sana kuliko wakati ule ulipoanza kuamini. Swali: Tunaloweza kujiuliza, maagizo hayo yanayotolewa na Yesu ni yapi na yana maana gani katika maisha yetu? Yafuatayo ni maagizo ambayo tunaalikwa kuyatekeleza ili tuweze kuunganika na Kristo aliye chanzo halisi cha furaha ya kweli na wokovu wetu. Kujishusha kiroho. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kuwa heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maelezo haya yanayosemwa na Kristo ndiyo msingi wa Injili yetu na ndiyo mwaliko tunaopewa kutekeleza kwa ajili ya wokovu wetu, kwani ni kwa njia ya unyenyekevu, kujishusha, tunaweza kufikia ufalme wa mbinguni. Unyenyekevu ni utajiri mkubwa uliopo katika umaskini wa roho, yaani kujiona watupu ili kumruhusu Mungu aingie mioyoni mwetu. Hivyo ni wajibu wetu kumruhusu Mungu atawale na kuongoza maisha yetu, maana kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, tunahitaji kujinyenyekeza kwake. Tunaagizwa pia kupokea mateso kwa matumaini. Ni kwa kuwa ni wazi kwamba mahangaiko yetu wengi tunaopitia mateso ya hapa na pale ni kupata faraja. Kwa namna ya pekee Bwana wetu Yesu Kristo anaweka wazi kuwa heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Mwaliko huu ambao Yesu anatupatia ni ishara wazi kwamba katika yote magumu tunayopitia ni ya muda tu, na wakati wa faraja upo mbele yetu. Lakini faraja hiyo itakamilika vyema pale tu ambapo nitaamua kujifungamanisha na Kristo, maana yeye ndiyo faraja yenyewe. Hivyo mateso, mahangaiko ni sehemu ya maisha ya Mkristo, na katika yote tunaalikwa kuyabeba kwa matumaini. Kujibidisha katika kumwiga Kristo. Maisha yake Kristo ni wajibu wetu, yaani ni jukumu letu kumwiga na kufuata njia zake. Mfano, kuwa wapole kama yeye anavyotuambia, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wapendwa wasikilizaji, upole si udhaifu, bali ni tunda la unyenyekevu, na ni katika upole ndipo tunapata nafasi nzuri ya kusikiliza wanaoteswa au kuuziwa wana makosa, la hasha, bali wengine wanaonewa. Katika yote hayo, Kristo anaongeza pia wale watesekao kwa ajili yake wasijali, ufalme wa mbinguni ni wao. Hivyo huu ni mwaliko mkuu kuwa daima tusichoke katika kumtumikia Mungu, hata tukiwa tunapitia hali gani, iwe nzuri au mbaya, tusivunjike moyo, kwani furaha yetu i karibu. Maana siku zote anayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Yote haya tuliyoyaona yamejifungamanisha na unyenyekevu, yaani katika unyenyekevu haya yote yanaweza kutimia. Maana ni unyenyekevu pia ndicho kiini cha habari njema tuliyoisikia leo. Hivyo tuendelee kumwomba Mungu atusaidie kuyatekeleza hayo kwa sifa na utukufu wake na zaidi kwa ajili ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Geofrey Damas Siuhi kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.